Tukiwa bado tunaendelea hapa kuzungumza na wachezaji lakini pia viongozi wa Tanzania Prison, nimekutana na mmoja wachezaji kitasa kweli kweli kutoka Tanzania Prison. Huyu anaitwa Benjamin Asukile. Uko vizuri?
Ya, nashukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri kabisa.
Mimi sija kuzoea hivyo Benjamin. Mara zote tunapokutana na wewe una vitu vitu vyako bana. Kama leo umepoza sana.
Vitu gani labda ambavyo labda mmeweza kuviona?
Si uchangamfu leo au kwa sababu ni mapema sana na baridi la Mbeya ile hujalizoea?
Unajua mimi sio Mtanzania, kwa hiyo sijazoea baridi la Tanzania. Nimefika jana tu, kwa hiyo ndio maana napata tabu kidogo, naona nimechelewa hata kuamka kidogo.
Ala, pole.
Ya, asante sana.
Tuambie, Azam FC ndio mchezo ambao unafuata katika uwanja ule wa Sokoine. Tuambie maandalizi yako wewe binafsi yakoje?
Maandalizi yangu binafsi niko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, nina afya njema. Tangu nimesafiri toka safari yangu nimeingia jana usiku. Kwa nimefika salama, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimejiandaa vizuri na mechi na safari ilikuwa nzuri kabisa.
Mchezo uliopita dhidi ya Simba ulikuwaje na nini ulikipata?
Mchezo dhidi ya Simba ulikuwa mzuri na nashukuru Mwenyezi Mungu tulimaliza vizuri. Matokeo yaliyotokea kila mmoja aliyaona yalitokea kwa namna gani, lakini hatuwezi kuyazungumzia sana, ni matokeo tayari ya mpira yashapita. Kwa mechi ya Simba hakuna sababu ya kuendelea kuiongelea. Tunataka tuongelee mechi hii inayofuata na Azam. Sidhani kama kuna sababu tena ya kuongelea kuhusu mechi ya Simba. Zaidi sasa tunaangalia mechi ya Azam. Tumejipanga vipi, tunaingia vipi na tufanye nini?
Kwa nafasi unayocheza pale Azam FC pale, nani anaweza kidogo akakutetemesha Benjamin Asukile?
Ukisema hivyo kwa nani ananitetemesha atakuwa nakosea, kwa sababu wote wachezaji wanaocheza ligi kuu ni wachezaji wazuri. Kwa mchezaji yeyote ambaye ataingia kucheza ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kufanya chochote uwanjani. Kwa mimi ninachoangalia naenda kukabiliana na wachezaji wa Azam. Yaani simfikiri mchezaji kwa mchezaji fulani, hapana. Kwa sababu yule mchezaji fulani naye anategemea wenzie vile vile. Kwa hiyo kwa maana hiyo mchezaji mzuri anategemea na uzuri wa mchezaji mwenzie. Kwa kila mchezaji atakayecheza katika timu ya Azam nafikiri atakuwa yuko vizuri na tuko tayari kupambana naye.
Mchezo uliopita watani zenu waliweza kupoteza mbele ya Azam FC kwa goli 1-0 kwa maana ya Mbeya City walipoteza, Idris Ilunda Mombo akifunga. Wewe maandalizi ya wale wachezaji wa Azam FC lakini pia baada ya wapinzani wa watani wenu wa jadi Mbeya City kupoteza, nini ulikipata lakini pia nini ambacho umejiandaa nacho kwenda kukionyesha kesho uwanjani?
Siwezi kukiongelea hadharani nilichokiandaa, ni siri ya moyo wangu, kwa sababu nikikwambia wewe hapo nao utaenda kuambia wenzio. Kwa hiyo mimi sitaki kuambia mtu yote, ila kitakachoenda kutokea uwanjani basi watakiona wenyewe. Ila kwa ujumla tu ujue kwa mimi nimejiandaa vizuri na niko vizuri pamoja na kundi langu kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Azam, kwa sababu tuna kisasi na Azam. Kweli tuna kisasi na Azam na tunajua Azam msimu huu wako vizuri na tunajua kuna kitu wanakihitaji tofauti na misimu yote iliyopita hii mingapi minne mitano ya nyuma hapa, lakini safari hii Azam wamekuja kivingine. Naona wana mikakati endelevu, mikakati mizuri, lakini haiwezi kuleta shida kwa sababu wale ni binadamu ambao wana moyo mmoja, wana miguu mmoja, miguu miwili. Sidhani kama wanatumia miguu mitatu. Kama labda watatu umejificha basi hatuwezi kuona, watajua wenyewe. Na sisi wenyewe binadamu tuna miguu miwili. Kwa tona na uwanjani nafikiri ndani ya dakika 90 ndio amua, lakini ni mchezo ambao utakuwa mchezo mzuri, mgumu. Tunajua mchezo uliopita wenzetu walipoteza dhidi yao, lakini kuondoka na pointi 6 zote katika mkoa wa Mbeya, itakuwa itauma sana.
Yaani kitu ambacho hamtakubaliana nacho.
Ni kitu ambacho sisi wenzetu wamepoteza afu na sisi tupoteze, itakuwa kinyonge sana, itakuwa kinyonge, itakuwa kinyonge, lakini nashukuru tutajipanga vizuri.
Sawa, tuambie pia hivi Benjamin Asukile, moja ya vitu ambavyo wachezaji tunajua wanakuwa wanaviwaza ni kufika katika level fulani ya ligi kuu. Kwa msimu huu unatamani Tanzania Prison angalau nafasi ya ngapi au hata nafasi ile ya ubingwa pia mnaitaka?
Nafikiri unaijua Tanzania Prison vizuri. Wewe kama wewe kwanza. Unajua Tanzania Prison vizuri?
Naijua.
Unaijua. Basi subiri utaona.
Yaani hutaki kuongea sana.
Yaani wewe subiri utaona nafasi yako itakapofikia mpaka msimu utakapoisha, afu uje uniulize. Ya, utakaponiuliza ndipo nitakapokujibu. Tukaambia lile swali uliloniuliza siku ile, hili ndio jibu lako, kwa sababu mimi nina kumbukumbu. Hivyo nikitoka hapa nitakuandika kwenye diary swali lako.
Yaani kwa unaenda kuliandika kwenye diary unafahamu sana.
Ili swali lako kwa ili nije nikukumbushe vizuri.
Ala.
Wala usijali.
Na mimi Mechi ya mwisho wa msimu nitakuja hapa tuzungumze.
Sio mbaya, itakuwa jambo la busara sana na nitakujibu. Na kama utasahau hilo swali basi mimi nitakukumbusha.
Malengo yako pia, Asukile unacheza nafasi nyingi sana uwanjani. Malengo yako ni yapi hususan katika nafasi ya kuhakikisha kwamba unaisaidia timu kuweza kupata matokeo?
Mimi kama ulivyosema, nafikiri jibu umejibu mwenyewe. Lengo langu kubwa ni kufanya timu ifanye vizuri. Hayo ndo malengo yangu. Ndio maana jibu umelijibu mwenyewe. Hujaniuliza swali ila umenijibu. Umenisaidia kujibu hilo swali.
Neno moja kwa mashabiki wa Tanzania Prisons.
Hilo neno nawaambia mashabiki wa Tanzania Prisons kwa timu yao inazidi kuwa bora siku zote kadri siku zinavyozidi kuendelea. Tunaomba waendelee kuisupport kama walivyokuwa wanaendelea kuisupport toka mwanzoni, na waje waone mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam. Tunakaribisha kwa wingi sana, wasiwe na shaka. Nafikiri Mwenyezi Mungu atatupa matokeo yaliyo mema, kwa sababu tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila Mungu sisi hatuwezi. Tunaomba na wao wanaomba, ila Mwenyezi Mungu huamua yule kumpa yule anayeomba zaidi. Kwa yote kwa yote tunawakaribisha. Tunajua matokeo yaliyopita yamewaumiza kwa sababu hawakutegemea kama yangetokea matokeo yale, lakini tunafanya marekebisho. Tunafanya marekebisho katika mchezo wetu na Azam. Nafikiri Mwenyezi Mungu tuatujalie tuamke na afya njema, ili ndani ya dakika 90 tuone nini tumepata, then twende tukapumzike nyumbani, tuangalie michezo mingine inayofuata mbele.
Asante.
Nashukuru.
Kila la heri.
Amen.
Sawa. Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Benjamin Asukile, mmoja ya wachezaji ambao wana vitu vingi sana wanapokuwa uwanjani, lakini pia hata nje ya uwanja Benjamin Asukile ni mmoja wa wachezaji machachari sana.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.